Kimbilia ndani. Mbona kimbilia ndani? Toka nje sasa nikuoneshe. Toka nje nikuoneshe. Na huyu kakako yuko wapi? Kakako yuko wapi?
Nenda shamba.
Ameenda shamba. Anamfuata. Namfuata huko huko leo. Yaani huyu mimi.
Yaani Bomba alichokifanya mwenyewe. Ile shamba sio kwake, shamba limutu. Yeye kwa nini anang'ang'ania mpaka? Wewe! Keni sasa nini? Njoo, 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 njoo. Hivi kakani kwa nini anafuatilia ile shamba? Lile shamba linamhusu nini? Ule mpaka unamhusu nini yeye? Mpaka anakuja kuleta masuala ya kishenzi kwenye lile shamba. Mpaka sio kwake, mpaka amemhusu. Kwanza yuko wapi mbwa wenu? Amenifuata nyumbani. Ameonyesha ubabe, amekuja nyumbani. Sasa subirini maiti yake. Hawezi kuleta habari za kijinga kwenye shamba lile. Lile shamba lile mimi nimepewa na urithi toka muda mrefu. Yaani kile juzi kati linamhusu nini ile shamba lile? Mbavu mbwa huyu.
Ni mamlaka. Mpanda tena. Baba baba baba. Panda tena. Panda. Mtu anaingilia. Mara anaingia. Mwaka anaingia. Mwakani katamaliza shamba lote.
We Bomba, Bomba, mbona unakatakata mazao hivi?
Mitoto. Yeah.
Kulikoni huku unapita kusema sema?
Banda.
Nini tatizo?
Banda mwaka jana kapanda miwa pale. Nikamwangalia mpaka kilikuwa kule. Mwaka huu kazidisha. Mwaka jana kazidisha hapa. Mwaka huu umemwona alipopanda hapa. Nikamvumilia sana. Lakini mwaka huu mimi na Banda tutauana. Mimi na Banda tutauana. I said tutauana.
Lakini sawa, kuna ngazi za sheria. Wewe unavijichukulia hatua ya kukata hivyo midizi hiyo, unaweza ukakosa sheria. Nenda ukamshtaki ili upate haki zako. Unakosa haki hivyo.
Sheria zipi? Sheria zipi unazungumzia? Kupanda migomba kwa shamba la mtu ni sheria? Afu ana wewe anakuhusu nini haya? Hayo anakuhusu nini?
Mimi tena ushauri tu baba na mapanga.
Umeshauri.
We kata.
Sasa nyinyi si wambea wenyewe, mkamwambie Banda, mwaka huu tutauana na ndakata kichwa chake. Banda ndakata kichwa chake. Ajue vizuri mimi anjue ananiingiliaje.
Hatukuwa na amani, tulija imani haba haba na haba ndo ujaza kibaba, urafiki kacha familia sasa umevunjika, nani atasimamia? Mengi magomvi na visa mpaka ndo umechangia, nani atahitimisha kueleza nzuri njia? Visa nazo fujo ni nusu ya vita. Mapenzi ya Laimu na Lecho mbona mnayahitimisha? Bomba na mshitaki Banda kavuka mpaka, naye Bomba.
Wa Laimu. Laimu.
Nani?
Allah. Wewe vipi kujifungia mlango mchana vipi? Unaumwa?
Hamna.
Vipi?
Niliamua tu kujipumzisha ndani.
Kuna shida?
Yeye binafsi alikuja. Bomba alikuja hapa, akarushwa panga litokea nje hapa, akarushwa panga hapa ulichimika hapa, baada ya kuchimika hapa mimi ikabidi nijitetee. Kapiga karakasi karukia ndani. Alikuja kwa mkola mkubwa sana.
Bomba?
Kasema hivi kwamba anaenda.
Bomba.
Na kama anaenda katakapokukosa shamba yeye anarudi.
Hey. Bomba amekuja tena hapa uwanjani.
Na.
Na akakutishia panga akakurusha limekukosa.
Panga limenikosa, alitokea njia hii hapa, akarusha panga limechimika hapa. Mimi nikasema sikubali.
Kasema anaenda farudi tena katika uwanja huu.
Anarudi, anaenda, anarudi hapa sisi nakufuata wewe.
Anarudi hapa. Sasa nakwambiaje, subiri. Bomba zinajifanyia mwamba. Hawezi kuleta mwamba kwenye kiwanja hiki cha Banda. Sikasema narudi. Namsubiri hapa hapa, nataka nione mwamba wake. Hawezi kuleta mwamba kwenye uwanja huu. Bomba na wanaume kiasi gani mnakuja kutishia amani kwenye uwanja huu wa Banda? Uwanja huu wa Banda huu.
Ndo alikuja hapa, kaja hapa, tena alitokea njia hii hapa, umeona?
Wala subiri.
Akatokea huku tena kwa makarusho, mimi nikasema sikubali, nikajump hapa nikapita hapa kwa nguvu. Nimesoma hapa. Nikapita, baada ya kupita hapa ndio vile Mungu bwana amtupi mja wake.
Ndugu wangu sijali. Bomba mimi namweza. Maiti kwenye uwanja utaiona. Anatokea wapi? Kasema anatokea wapi?
Naona anatokea huko.
Sasa subiri atokee. Hawezi kuleta mwamba kwenye uwanja huu.
Naona njia hii hapa.
Wewe usijali, hili swala limeshaisha. Hawezi kuleta mwamba hivi. Afu hapa nyumba tunakaa wote wanaume tupu. Hawezi kuja kumchimba mtu mkwala. Hakuna mwanamke hapa.
Hili ndo wazo ambalo nitaka mimi niongee tangia mwanzo kwa sababu tunakaa wote sisi wanaume na kwa nini ete mkwala? Mkwala unakuja kujeje bwana kwenye uwanja wote tunakaa wanaume?
Hawezi kuchimba mkwala, hawezi. Kwanza hawezi kusubutu.
Mkwala hawezi kuja.
Kwanza mwenyewe akishaiona sura hii lazima atulie. Wasubiri.
Nakufahamu.
Wasimekaa na panga, wasubiri.
Panga shika wewe.
Haina shida, yani hapa akifika tukaisha.
Hawezi kuleta habari zake za kishenzi kishenzi hizi. Anakuja kuvimba hadi nyumbani hapa.
Kaja.
Na mimi nilimfuata hadi kwake nimemkosa. Kwa hiyo kama kasema anakuja namsubiri. Mshenzi sana wewe. Unajifanya mwamba wewe, mwamba unaleta mwamba hadi nyumbani kwa mtu. Tulia hapo. Atatokea tu. Ninavyomjua kilanga chake atakuja tu.
Yote sababu mpaka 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 mpaka
Wewe vipi? Sufuria hizi vipi asubuhi asubuhi?
Hapa sasa nataka nifanye usafi.
Sasa utakufanya usafi rafiki yangu ndio umeamka muda wote ule. Sasa sikia. Mimi natoka hapa naelekea shamba. Sawa. Kama atafika bomba hapa, nikirudi unielekeze. Na mimi naenda, kama nitakutana naye, tamalizana huko njiani. Kwa hiyo kuwa mwangalifu na bwana bomba.
Hili halina shida. Halina shida.
Haina shida, mimi natoka.
jaza kibaba, urafiki kacha familia, sasa umevunjika, nani atasimamia?
Fanya usafi hapo. Na hivyo vyombo vioshe, sio unaosha.
Mengi magomvi na visa mpaka ndo umechangia, nani atahitimisha kueleza nzuri njia?
Ah, poa.
Visa nazo fujo ni nusu ya vita. Mapenzi ya laimu nale chombo namna ya
Umfuata nini?
Nimekuja tuongee yaishe.
Wewe unaweza kuyamaliza mambo hayo? Mimi nimekimbizwa na alinikimbiza ni kakako, na tena alinikimbiza na upanga. Sema mimi tu kwa sababu nilikuwa na akili ya kufahamu basi nikakimbia sana. Nyumba ya mshikaji ile mimi ndio imekuja imenisaidia. Nikakimbilia ndani, ndio uafueni wangu mimi. Mimi ningetoka maisha yangu mimi ningifa.
Lakini Laimu, unajua hatima huu ugomvi ni nini? Eh? Isitoshe mimi na wewe tumpanga mambo mengi. Kwa nagairisha hayo mambo kisa ugomvi.
visa nazo fujo ni nusu ya vita.
Wewe umeshindwa kuelewa.
Mapenzi ya chombo namna
Tena umeshindwa kuelewa. Mimi kusema kweli nilikimbizwa, lakini sasa hata mimi nilikimbizwa, lakini sasa mimi sijatilia sana mkazo. Yaani mimi nimekufikishia tu kama ujumbe kwa mimi nimekimbizwa. Sina maana kwamba ndo tutoke sana kule. Ila mimi nilikimbizwa. Na tena alinikimbiza mimi ni kaka yako. Umeona? Alinikimbiza sana. Sema tu kidogo kwa sababu mimi niko vizuri. Basi nikajaribu kukimbia wale kwa mbio zote. Tunaniona mimi mpaka saizi hapa napumua tena. Lakini mimi usingeniona ukishasikia msiba. Yule mshikaji mkatili kaka yako yule. Yule kaka yako. Kaka yako. Oh.
mapenzi ya laimu nale chombo namna ya
Kwa hiyo kwa msemaji.
Mimi ndo nakusikiliza wewe, ndo maana nimekufuata hapa ili tuongee.
fujo ni nusu ya vita. Mapenzi ya laimu nale chombo namna ya hitimisha. Bomba na mshitaki banda kavuka mpaka, naye bomba mkononi achukua mamlaka. Aibu nyingi nazo nazidiziaka. Yote sababu
Unajua bwana Recho, ili swala hata mimi nataka niliongelee tena kiundani tu. Sasa ili tupate mwafaka ili jambo, mimi na wewe tunabidi tuwe kitu. Tena kitu zaidi ya hapa. Kwa maana hii moja, tulipate hitimisho. Kwa sababu mimi na wewe tunavukua kitu, kakaako wewe na kakaangu mimi tunatengeneza shombo shombo fulani hivi kama la undugu. Kwa hiyo sidhani kama jamii itaona vyema zaidi sisi na nyinyi, eti sisi na nyinyi. Sisi kiujumla tungigombania swala kama hili la mpaka. Sijui umenielewa hapa? Kwa nilikuwa nahitaji tuwe kitu.
Wewe huoni muda bado?
Ni kweli. Kwenye umri ni kweli. Tena ni kweli, ndio maana sisi tunafanya kwa kuibaiba. Yaani umri ni bado, tena ni bado. Ila tunafanya kwa kuibaiba kwa maana hii moja. Jamii sije katuchukulia vibaya. Lakini sasa sasa hizi tunabidi sisi tuforce. Tunavyoforce ndo uafueni kati yangu mimi na nani? Na wewe. Lakini vile vile bado kati ya familia yangu mimi na nani? Na wewe. Kwa hiyo tunavyotengeneza huu uafueni, bwana, tunavyotengeneza huu nini? Uafueni, tunapata hitimisho. Tunavyopata hitimisho basi tutakuwa tunaishi kihuru. Mimi niko vizuri.
Sawa, kama unahisi labda huu ndio italeta labda ule muungano, mimi niko tayari kusema kweli.
Kajua nitakulipinga.
Nani atasimamia?
Basi sawa.
Mengi magomvi na visa mpaka ndo umechangia.
Mimi
Nani atahitimisha kueleza nusu
nitamuelekeza kaka. Na imani kaka atanisikiza kwa sababu hili jambo mimi naona kabisa linaleta uafueni, na tena uafueni wake ni mkubwa.
ya vita?
Kwa sababu linaleta uafueni, na imani atalipokea kwa moyo huu mmoja.
Mapenzi ya Laimu na Lecho mbona nayahitimisha?
Kwa moyo mmoja. Basi mimi na imani hata wewe utaenda kumuelekeza kaka yako eti atakubali. Basi kamuelekeze bwana, kwa sababu tuwe huru. Mambo mengine tufanye kiuhuru.
Mpaka mpaka
Na yaani wala kaka anadai wewe uwe mkubwa. Mimi yaani mimi nitajaribu kumshauri kaka
mpaka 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 mpaka
wapo, lakini ina maendeleo ndani yake.
mpaka mpaka mpaka.
Bomba! Bomba! Bomba!
Oh. Nilimshauri baba atupe ulisi hata kabla hajaaga, ni kwetu sisi iwe kama msaada, hatukuwa na amani turija imani haba haba na haba ndo ujaza kibaba, urafiki kacha familia, sasa umevunjika, nani atasimamia?